Tunatumaini umzima wa afya mpenzi mtazamaji wa Wild Zone Media. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha ambayo yalinaswa na CCTV camera na mengine yalinaswa na kamera za kwenye simu. Kiukweli matukio haya yanatisha. Kama uko mwenyewe basi usitazame video hii, ishia tu ku-like, maana video hii wanaweza kuangalia ni wale watu wenye mioyo ya ujasiri. Uko na mimi Kelvin Said na hii ni Wild Zone Media. Enjoy. Namba 5. Vijana hawa wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina la The Paranormal File. Yeah, maybe it is really paranormal file. Okay, vijana hawa mara nyingi hupenda kwenda kutembelea katika majengo ambayo yaliachwa kwa muda hayatumiki. Siku moja wakaona waende katika hospitali moja ambayo ilikuwa ina muda wa miaka 4 haitumiki. Yaani toka mwaka 2018 hospitali hiyo haikutumika tena baada ya manesi wa kuripoti kwamba kulikuwa kuna matukio ya kutisha yalikuwa yanatokea nyakati za usiku. Emtazama halafu utuambie.
Many claim that the site is haunted. The 1960s administration building was partially renovated as the Penhurst Asylum House in 2010. Again, using the site as such an attraction has been controversial due to the injustice that occurred there. This to the public has allowed paranormal investigators to explore the hallowed grounds.
Vijana hawa walianza kusikia kelele za ajabu katika jengo hilo. Walipozidi kwenda mbele, wakakuta kama kuna mtu alikuwa akakaa katika kiti cha wagonjwa na kashafariki muda mrefu. Ina maana kwamba kulikuwa kuna viumbe waliovamia katika hospitali hiyo pindi bado wagonjwa walikuwa wakihudhuria katika hospitali hiyo. Sasa sijui na wewe unasemaje? Maana kuna baadhi ya watazamaji wake walisema kwamba huenda ule ni mdoli uliokuwa umekaa kwenye kiti kile. Sasa sijui na wewe unasemaje? Namba 4. Kuna kijana mmoja anapost video hii katika YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Car Records. Anasema kwamba alikuwa anapita katika jengo ambalo lilikuwa halitumiki kwa muda mrefu na akanasa kitu cha ajabu. Alinasa kiumbe kama jini, lakini jini hilo ni toto. Angalia halafu utuambie.
House at night. Posted by Car Records in 2010, the team is exploring an abandoned house at night when they zoom in on a corner of the room. In that dark corner, behind various obstructions, appears a baby girl doll. The disturbing sight causes them to raise their voice. I don't think they
Umemwona mtoto? Cha ajabu mtoto huyo alikuwa anamchungulia kijana huyu ili asionekane. Ukimwangalia ni kama mtoto kweli. Ndiyo ni mtoto, lakini ni mtoto wa jini. Tunasubiri maoni yako. Namba 3. CCTV kamera hii ilimnasa binti ambaye alikuwa anashuka gorofani kwenda katika floor za chini. Alipofika katika floor ya chini akakutana na kivuli. Emtazama halafu utuambie. Binti huyo alipoona kivuli hicho alirudi juu haraka sana, kwani inatishia amani. Na baada ya muda kivuli hicho kilionekana kupanda juu huko huko binti yule alipokwenda. Hatujui ni nini kilimkuta binti yule, kwani hakuna CCTV kamera nyingine iliyoonyesha ni nini kiliendelea. Baadhi ya watazamaji wake walisema kwamba huenda lile ni mzimu na wengine wakisema huenda ni jini. Sasa sijui na wewe unasemaje kuhusu hili.
Is this more than a shadow ghost? Something worth investigating? I certainly think it is.
Namba 2.
CCTV kamera hii ilinasa vijana wawili waliokuwa nje ya mlango na haijajulikana ilikuwa ni sehemu gani, kwa maana upande wa kushoto kijana ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe kulikuwa kuna maji. Ikaonekana kijana yule anavutwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani. Angalia halafu utuambie hapo kwenye comment.
Suddenly, he's at the mercy of these figures. But the movement is not human, but like a hurricane force. He's thrown to the ground and the force disperses. Then the other full-figured man in the video grabs him before heading back into the adjacent building. It's almost as if there's no ripple effect. As the man tries to move, there's a ripple effect. The man is jerked by his fall. There's a ripple effect. The rippling continues from there. The source is moving. The other door returns to the alleyway, locking upon the sound. The sound crashes back into the building. This figure just looking after him. It's not clear what's causing this rippling.
Kijana yule alipotaka kumsaidia mwenzake akaona mwenyewe hawezi, aende kutafuta msaada. Alipoingia ndani, alipotoka, alipokuja kuangalia hakumkuta mwenzake. Mara ghafla akaona kitu cha ajabu kikija kwa spidi. Alipokimbia ndani, kiumbe kile kilikuja kwa spidi kikamfuata ndani huko huko, na baada ya muda ikaonekana kuna mtu anatoka ndani huku akiwa amevaa nguo nyeusi. Je, huyo ni mzimu au ni jini? Tunasubiri maoni yako. Namba 1. Kijana huyu ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Moxley's Crazy Adventure. Aliposti video hii akasema kwamba siku moja alikuwa anapita porini huku akiwa anarekodi mazingira ya huko msituni, na ndipo akafanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu. Alifanikiwa kunasa kivuli kikubwa ambacho kilikuwa kinapita porini huku kikijificha kisionekane.
He captures a dark shadow-like figure gliding.
What the is that? Hello?
Alipoposti video hiyo alisema kwamba yeye hakusikia kama kuna mtu anatembea, lakini alikuwa anaona kivuli tu, na watu wake walicomment wakasema kwamba kivuli hicho kina muonekano kama wa binadamu vile, lakini cha ajabu ni kwamba hakukuwa na sauti yoyote iliyokuwa inasikika kama kuna mtu anatembea, maana sehemu hiyo ilikuwa ni majani tu. Sasa sijui na wewe unasemaje? Sijui na wewe unasemaje kuhusu matukio haya, maana kuna baadhi ya watu walisema kwamba yameeditiwa na wengine wakasema ni ya kweli. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kama ni mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video zetu mpya. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.